Karibuni tujifunze Biblia, ambapo tujue ukweli wa Biblia ndio ili tufuate kweli, ili kweli tuweke huru na Yesu akikuja tumlaki mawinguni. Kuna watu ambao wanadai sheria ziliishia msalabani na wengine wanadai ziko. Hii sasa tungependa kujua, tusisikie kwa madai ya watu, tusikie kwa Biblia. Kwa hivyo ningependa tuanzie na kitabu cha Yohana wa kwanza 5:3.
Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito.
Tunaona amri za Mungu sio nzito. Kwa hivyo kila mtu anaweza kuzishika, na huko ndio kunaoneshana unampenda Mungu. Kwa hivyo hapo hivyo inaanza kuanza kutuonesha, kwa hivyo kama unampenda Mungu lazima ukuwe unashika sheria. Kwa hivyo tunaanza kuona ni kama sheria bado ziko kulingana na hiyo fungu la kwanza. Kwa hivyo ningependa tuende katika fungu lingine la pili, la Wafalme wa Pili 17:37.
Na sheria na hukumu na torati na amri alizowaandikia, hizo ndizo mtakazozishika na kuzifanya hata milele, wala msiche miungu mingine.
Tunaona katika hili fungu hizi sheria zitakuwa hadi milele. Kwa hivyo tumeanza kuona hizi sheria ziko, na kwa sababu tunasema zitakuwa hadi milele ni kumaanisha milele bado haijafika. Kwa hivyo bado ziko. Kwa hivyo sheria bado, kulingana na hilo andiko linatuonesha sheria bado ziko, na kama ziko zinafaa kufuatwa ama zifai. Tuendelee, kwa sababu tunaona ambapo Mungu alipeana hizi sheria. Najua sheria ni serikali ya mbinguni, haiko hapa duniani. Na ndio unaona Mungu mwenyewe hakukubali Musa mwenyewe andike kwa mkono yake, hapana. Musa alipewa hizo amri, Mungu ndiye aliandika. Na tutasoma katika Kutoka 24 mstari wake wa 12.
Bwana akamwambia Musa, njoo huku juu kwangu mlimani, uwe huku, nami nitakupa mbao za mawe na ile sheria na hiyo amri niliyoiandika ili uwafundishe.
Sasa tuangalie kwa katika Kumbukumbu la Torati 9:10. Tuone Mungu mwenyewe ndiye aliandika kwa kidole chake. Ndio ili tusipeane hadithi. Biblia yenyewe ifanye nini? Ijielezee.
Bwana alilofanya nanyi. Ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana, sikula chakula wala kunywa maji. Bwana akanipa zile mbao mbili za mawe zimeandikwa kwa kidole cha Mungu, na juu yake yameandikwa maneno mfano wa yote aliyosema nanyi Bwana mle mlimani toka kati ya moto siku ya mkutano.
Kama Mungu mwenyewe ndiye aliandika hilo andiko kwa kidole chake, that means ni kitu important sana na ni kitu ifai kuchezewa. Kama Mungu anasema tutii, itabidi tumeitii. Tunaona katika sehemu zingine mingi mingi, na Mungu akamuumba mwanadamu. Mwanadamu aliumbwa kwa sababu gani? Mwanadamu aliumbwa kwa sababu gani? Hebu tusome Mhubiri 12 mstari wake wa 13. Tuone inatuambia aje.
Wote wa kutunga vitabu vingi na kusoma sana huchosha mwili. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu.
Tunaona mwanadamu aliumbwa ndio ili aweze kushika amri, kwa sababu tunaambiwa ndio impasao nani? Impasayo mwanadamu. Kwa hivyo kama inampasa mwanadamu, hiyo ndio najua kitu ya kwanza. Wakati shetani aliasi mbinguni, hilo ni fundisho utakuja kujifunza siku nyingine, ambapo shetani aliasi mbinguni, alidai madai yake ilikuwa sheria za Mungu ni ngumu, na ndio maana aliumba mwanadamu na akamuumba akiwa mdhaifu, akamuumba kwa matope ili kupruvia shetani sheria zake sio ngumu. Shetani ni ukaidi alikuwa nayo. Na tunaona katika Yohana 2:10.
Vema, bali mkiwapendelea watu mwafanya dhambi na kuhukumiwa na sheria kuwa wakosaji. Maana mtu awaye yote atakayeishika sheria yote, ila akijikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Kwa maana yeye aliyesema, Usizini, pia alisema usiue. Basi ijapokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Semeni ninyi,
Unaona, ukikosa sheria moja kati ya hizo 10, hapo tunaongelea 10 commandment, sheria 10 zenye Musa alipewa akatoka nazo mlimani. Ukikosa juu ya moja, umekosa ngapi? Umekosea juu ya yote. Kwa hivyo kama ni kushika sheria, unafaa ushike zote complete. Lakini watu wa saa hii waga wanasema ziliisha. Kitu ya kwanza, kama sheria ziliisha, unajuaje dhambi? Unajuaje dhambi kama sheria ziliisha? Ningependa tusome Warumi 5 mstari wake wa 13.
wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Walakini mauti
Kwa hivyo tunaona vizuri, tunaambiwa huwezi ukajua dhambi, yani sheria ndio inafanya mtu anajua dhambi. Sheria inatumika kama kioo. Sheria haiokoi mtu, kitu ya kwanza hiyo tuelewane. Sheria haiokoi mtu. Sheria inatumika kama kioo. Ukienda kwa kioo, wako unajiangalia, unaona mahali uko na kasoro ama pengine mahali umechafuka, unaenda unafanya nini? Unaenda unatoa hiyo uchafu. Sasa sheria ni ya kutuonesha mahali tumekosea. Tukishaona mahali tumekosea, tunaenda tunatubu na ile yale makosa tufanye nini? Tusiyarudie. Pia utasoma Warumi 7:7. Itupee nguvu bado.
tupate kutumika katika hali mpya ya Roho, si katika hali ya zamani ya andiko. Tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema usitamani. Lakini
Tunaona Warumi 5:13 inatuambia hakuna dhambi pasipo sheria. Na tunaona Warumi 7:7 inasema mtu hawezi tambua dhambi pasipo nini? Pasipo sheria. Sasa wenye wanasema hakuna sheria, that means hakuna dhambi. Ukitaka kujua dhambi, ukitaka kuwa na hekima na ujue dhambi, lazima ujue ushike sheria. Lazima ujue sheria. Sheria za Mungu, sheria 10, hiyo ndio tabia ya Mungu. Yaani hiyo ndio inaonyeshana tabia ya Mungu. Ukikataa amri za Mungu, umekataa tabia ya Mungu. Juu tumeona Mungu hakupatia Musa atiandike, hapana. Hiyo ni tabia yake. Yeye mwenyewe ndiye alitaka usike, aliandika kwa kidole chake. Na sasa watu wamejitetea, waga wanajitetea na neema. Watu wengi waga wanajitetea, hatuko chini ya nini, tuko chini ya neema. Lakini iko swali tunaulizwa hapa katika Warumi 6 mstari wake wa 15.
ni nini basi? Tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria bali chini ya neema? Hasha! Hamjui ya kuwa
Tunaulizwa kama tutende dhambi ati juu tuko chini ya sheria, kama tuko chini ya sheria. Tunaambiwa hapana. Kwa sababu kitu yenye ambao unafaa ufahamu, hakuna dhambi bila sheria. Kwa hivyo utakuwaje ati unatenda dhambi na hakuna sheria? Utakuwaje? So that means hapo kuna nini? Ndio maanake tunaulizwa tutende dhambi juu tuko chini ya neema. Hatufai, kwa sababu kuna sheria. Sheria ndio inafanya kukuwe na dhambi. Kama ungekuwa na sheria kungekuwa na dhambi. Sheria ndio huwa inafanya nini? Huwa inaleta dhambi. Ukivunja ile sheria, kwanza wenye wanasemaga hayuko chini ya sheria, wacha nikuambie kitu moja. Wenye wanashika sheria ndio wako chini ya sheria. Lakini wenye wanavunja amri, wenye wanashika amri hawayuko chini ya sheria. Lakini wenye wanaivunja ndio wako chini ya sheria. Kwa mfano, mtu akishikwa na askari, wanakuambiaga unapelekagwa ndani, unafungwa na ile sheria. Sasa wewe hiyo sheria ndio imekufunga, uko huko ndani huwezi toka. Sasa yani hiyo sheria ni kama kifuniko yako, huko huwezi toka. Umeona? Mpaka ulipie hiyo sheria. Ulipie hiyo sheria kwa kukaa ndani ama kwa fine. Unaona? Ndio ili ile kifuniko iondolewe. Umeelewa? Lakini kuna wenye wanasema Yesu kitu ya kwanza alikufia dhambi zenye zilifanywa na Adam, sio dhambi zenye tunafanya saa hii. Saa hii ukifanya dhambi unatubu, Yesu anakusamehea. Sijui kama inaeleweka. Saa hii ukifanya dhambi Hiyo dhambi ni utubu. Yesu alikufa kwa sababu ilikuwa imesemekana mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo kila mwanadamu ilikuwa mwisho wake ni akufe, hakuna uzima wa milele. Sasa hapo ndio Yesu alikuja kuokoa kila mwanadamu akuwe na uzima wa milele, mwenye atamuamini na mwenye ataachana na dhambi, na dhambi ni kuvunja sheria. Kwa hivyo kama Adamu hakungekuwa na sheria ambayo inasema usikule hili tunda, Adamu hata angekula hili tunda kungekuwa na shida? Hakungekuwa na shida kwa sababu hakuna sheria. Lakini juu sheria ni ya kutupima sisi na kupruvia shetani. Shetani alidai madai yake ya kuwa mbinguni sheria za Mungu ni ngumu. Akataka kumuonesha hapana, taumba mtu kwa matope mdhaifu. Najua shetani ameumbwa kwa vitu za nini, za hali ya juu, maya ya dhamani. Hiyo tutakuja kujifundisha siku nyingine. Maanake sitaki video ikuwe mrefu sana. Tajifunza siku nyingine. Wacha tuendelee. Tumeona hakuna nini? Hakuna nini? Hakuna sheria, yaani hakuna dhambi pasipokuwa na nini? Na sheria. Na mtu huitambua dhambi kwa sheria. Kulingana na hiyo swali yenye tumeulizwa na Warumi 6:15. Je, tutende dhambi kwa sababu tuko chini ya neema? Hapana. Tunaendelea, acha pia nishikanishe na hii Warumi 7:7.
Tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema usitamani. Lakini
Ungelijua dhambi pasipo sheria. Kwa hivyo sheria ndio inafanya nini? Dhambi inaonekana. Najua Mungu akiweka pale sheria anajua kenye anafanya. Anajua. Ndio ili uishi ukiwa mtakatifu, ndio ili wenye watakayeshinda wafanye nini? Waibuke washindi waende mbinguni na nani? Na Yesu akirudi. Na wenye watafuata shetani, najua Mungu sio dikteta, ndio maana anaweka sheria. Wenye wanataka kumfuata wamfuate. Kulingana na vile tulisoma katika Yohana wa kwanza 5:3, tuliona sheria za Mungu sio nini? Sio nzito. Kwa hivyo kama Mungu anakupea kile anajua unaweza. Kwa hivyo alipea mwanadamu kile anajua naye anaweza. Hizi sheria akitupea anamaanisha tunaweza. Na Warumi 7:7 inatuonesha hakuna nini? Hakuna dhambi pasipo sheria. Yaani mtu angejua dhambi isipokuwa kwa sheria. Na nikakuambia sheria inatumika kama kioo. Si ati inaokoa watu. Hiyo ni ya kuonesha mtu mahali uko na uchafu ambao ni dhambi, unarekebisha. Unaomba msamaha kwa Mungu, unarekebisha. Tuangalie Yesu naye anasema aje. Yesu alimaliza sheria ama bado alikubaliana nazo? Tasoma Mathayo 5 mstari wake wa 17.
msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kutangua, bali kutimiliza. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka, hata yote yatimie.
Yesu anasema hakuja kutangua torati, yaani hakuja kumaliza sheria. Na kitu yenye anaweka katika 18, kenye anaweka nguvu zaidi, anasema mbingu na nchi hata ziishe, hakuna hata nukta itatolewa kwa nini? Kwa torati. That means sheria iko hadi mwisho. Sheria iko hadi mwisho. Kwa hivyo hakuna kenye ati hata nukta moja itatolewa katika sheria. Hiyo ndio kitu yenye tunafaa tujue. Sheria haiondoki kulingana na nini? Matamko ya Yesu. Kwa hivyo wenye wanaekelea Yesu ati alimaliza sheria, wanamfanya Yesu kuwa muongo. Wanamfanya Yesu kuwa muongo. Na hiyo ni makosa kubwa sana. Tuendelee. Wenye wanakatana na sheria, hebu sikia Zaburi 119. 119 mstari wako wa 155. Hebu sikia vile inasema.
Wokovu umbali na wasio haki, kwa maana hawajifunzi amri zako.
Unasikia? Wokovu uko mbali na wasio wenye haki. Maana kwa sababu ya nini? Hawajifunzi amri, yani hawana amri za Mungu. Unajua kushika amri, tumeona ukijikwaa katika amri moja umekosea zo. Lakini watu wa saa hii, cheni tuambiane ukweli, watu saa hii wamekataa amri za Mungu. Wamezikataa kabisa. Na kama wamezikataa kabisa, iko kitu ambao wanafanya.
Kama umekataa zote, yani unakataa moja, unaacha, yani uko na tisa, umekataa moja, ujue hata hizo tisa una. Mungu anakuhesabia 0. Na yenye watu wamekataa ni ya Sabato, ambapo ndio muhuri wa Mungu. Cheni tuambiane ukweli. Na hapo ndio muhuri wa Mungu huko. Tuendelee, kwa sababu tumeona wokovu umbali na wale watu ambao washiki amri za Mungu. Maanake hiyo ndio step ya kwanza kusema ni Mkristo. Yesu anatuambia mkinipenda mtashika amri zangu. Tusome Yohana 14:15.
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Tunaona Yesu anasema mkinipenda mtashika amri. Tunaona bado wokovu huu mbali na wasio na amri. Ni hatari, tuombe Mungu atusaidie. Tutasoma Yohana wa kwanza 5:3 ambayo inasema amri za Mungu sio ngumu.
Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito.
Najua Mungu ndio anasaidia watu kufanya nini? Kutenda mema, sio nguvu zetu. Ukikubali, najua Mungu anafanya vitu na step. Ukikubali step moja, anakupeleka hiyo step nyingine. Ukikubali hiyo nyingine, anakupeleka ingine. Kwa hivyo tujifunze kutegemea Biblia, tusikubali mapokeo ya watu. Amri za Mungu ziko, hazijaisha kama wengine wanavyosema, na ni Biblia yenyewe inayosema hayo. Mungu atubariki na tuombe Mungu atusaidie, maanake sisi wenyewe hatuwezi. Amina.